Gani?
Salama kabisa, shwari kabisa.
Mambo yanaendaje? Naona safari hii mmeamua kuwatupa kina baba, mmeamua tumdili na kina mama. Hii imekuwaje kuwaje?
Umesema hapa ni mwezi ambao umetengwa duniani kwa ajili ya wanawake na shughuli nyingi za mjumuiko zinazohusu wanawake zinafanyika mwezi wa tatu. Kama unakumbuka tulikuwa tuna siku ya mwanamke duniani ambayo tunaiadhimisha kila mwaka tarehe 8 mwezi wa tatu, lakini kutokana na siku ile kuwa na mambo mengi ya kitaifa na sisi jambo letu pia kwa kuwa ni la kitaifa, tulisema tupishe kwanza yale ya kitaifa yafanyike siku ile, alafu la kitaifa la kwetu lifanyike tarehe 22 mwezi huu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo it's all about women. Kwanza kuwepo kwa idadi ya mabondia ambao wanaweza kupigana kwa jinsia ya kike. Kwa sababu ngumi ni mchezo ambao ni multi gender. Yani wanawake wanacheza na wanaume wanacheza, lakini kiidadi tuna idadi kubwa sana, labda mara 3 au 4 ya mabondia wa kiume kuliko wa kike. Lakini pia hii inaashiria kwamba mchezo wetu unakuwa kwa kasi na kukua huko kunavutia idadi ya wanawake wengi kujiingiza kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa, kitu ambacho pia niseme pambano hili liko promoted na Kwame Sports Promotion, lakini mratibu, mtu ambaye amehakikisha pambano hili linafanyika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, investor, financial na kila kitu ni mwanamke. Yes. Taratibu zimefuatwa, kila kitu kiko sawasawa na ukamilikaji wake mpaka sasa hivi naweza kusema tupo kwenye zaidi ya 90%. Kwa maana ya 10% zilizobaki tunazisubiri pale ulingoni, na tunaamini mabondia ambao wamepata nafasi ya kucheza watakuja kuonyesha mchezo mzuri. Hii lengo ni kuhamasisha wanawake zaidi wengi wajiingize kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa, lakini pia sisi tunaona hii ni dedication ya pekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli anaupiga mwingi mno, mwingi sana, mwingi sana.
Promota ambaye yeye ameandaa ngumi hizi ili aweze kuja hapa mbele tuweze kuzungumza mawili matatu kutoka Kwame Sports Promotion. Karibu sana promota, tuweze kuongea mawili matatu, lakini vile vile kumbuka kwamba yote haya itakuwa ni tarehe 22, sio pengine bali ni pale Ubungo Plaza ambapo wakina mama wataonyeshana nani atakuwa Queen of Boxing. Asante sana Pole. Promota Hadija, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa. Sasa kama wewe ukiwa promota, ikitokea kati pale ulingoni inakuwaje? Mtu kashapiga cha nani atatuhudumia?
Da, uvumilivu utanishinda kwa kweli, nikionaga kati nikawa damu inachemka. Utashangaa natoka spidi, utaamini.
Unaenda kumtibu mtu. Lakini safi sana. Mimi nimefurahi kwa sababu umethubutu na umejaribu na umeingia katika huu ulimwengu wa boxing, umekuja na Queen of Boxing. Ilikuwaje mpaka ukaamua kuandaa pambano ya wanawake tu? Kwa sababu mara nyingi tunaona wanawake wanachanganywa na wanaume, lakini wewe umeonaje kwamba uende na wanawake tu utafaulu kweli?
Kila kitu wanasema wanamuomba Mungu. Mimi nimeamua kuanzisha hii pambano la wanawake kwanza mimi daktari. Daktari unasoma vitu vingi, unaweza kusoma saikolojia. Kwa hiyo ninafanya ushauri nasaha kwa watoto wa kike asilimia kubwa sana. Nilikuwa nafanya kwa kiume na wa kike, lakini nikaona ni base kwa watoto wetu wa kike. Kwa hiyo baada ya kubase kwa watoto wa kike nimekutana na wana matatizo mengi ambayo kiasi kwamba kila mtu ana ndoto zake lakini hazikamiliki. Kwa sababu anasema ukienda sehemu nyingine mwanamke atasema bana mwana utamfuata mwanaume namfuata wasiwasi, ataniambia kuna 1 2 3 4. Mimi nikaona sasa bana kumbe watu wana uwezo wa kipaji cha ngumi. Nikaanza kuwa baadhi ya mabondia kuwa manage. Baada ya kuwa na manage wale mabondia sasa nikaona kumbe ndoto zao wafike mbali. Kasema wataweza kama nikifanyia promotion kama wanaume, mbona wanaume wameweza? Kwa sababu hakuna kitu ambacho hakifanyiwi bila kuwa na matangazo. Hizi ngumi zamani walikuwa wanacheza wazee wetu kina Mzee Kinyogoli, zilikuwa hazina matangazo. Lakini baada ya kufanywa matangazo, baada ya media kuja, wamekuwa wako juu, ngumi iko juu sana. Baada ya mpira sasa tuna ngumi. Kwa hiyo nikaona hata wanawake wakifanywa matangazo na wakifanywa management nzuri wataweza na watafanya vizuri, kwa sababu ndio ajira yao hiyo. Na Mama Samia kuzingatia saizi mwanamke, na mimi nimeona niunge mkono. Ya hilo ndio maana nimeona asilimia kubwa mapromota wengi wanaandaa ngumi kwa watoto, kwa bauti zao nyingi zinakuwa wanawake bauti moja. Lakini wanawake wako wengi, kumbuka ajira kwa mwaka mtu anapata ngumi mwanamke ngumi mara moja. Hivi hana kazi nyingine, kazi yake ni ajira yake ni ngumi. Unategemea nini?
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, nimejipanga vizuri na nimeanza, hili ndio la kwanza na mengine yatafuata. Ila ninachohitaji support, msiseme wanawake na kitu gani. Hazina, wanasema zini, kuna lugha moja mnatumia wanaume kuwa hazina mvuto, Hazina flavor, yes.
Hazina flavor.
Mimi nataka nitengeneze flavor ambayo hata kwa wanaume hawakuna. Kitu kigeni sana mnajua eh? Sidhani kama kuna ngumi imewahi kufanya wanawake Tanzania, wanawake watupu eh?
Hamna.
Mimi naweza kujisifia na yeye kwa sababu anataka waonekane kuwa wanawasupport kina mama. Unajua hakuna kitu kizuri kama mama eh? Hata wewe wasiwasi bila mama nafikiri pembeni hakuna kitu eh?
Wewe, hamna kitu.
Kwa hiyo wameangalia jinsi pambano lilivyokuwa, wameangalia na mwanamke ni nani. Kwa hiyo wameamua kujisogeza kwa wingi kunisupport mwanamke, mwanamke sio mwenzao, mwanamke yani wale mama yao. Nafanya nini?
Yes.
Okay, kuna mabondia ambao wa ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kuna mabondia kutoka Malawi ambaye main card itakuwa Stumai Muki na Chimwemwe Banda kutoka Malawi. Stumai Muki ni Mtanzania. Kuna Grace Mwakamele atacheza na bondia kutoka Zimbabwe. Jina lake Chizesda.
Chizesda.
Kutoka Zimbabwe. Kuna Zawadi Kutaka atacheza na Mufaston. Na kuna bondia kutoka, na kuna mwingine Nasra Msami atacheza na bondia kutoka Malawi. Maybe nani?
Yeah. Nadhani hao na wengine.
Kutoka Malawi. Na kuna Watanzania Najma Isike atacheza na Happy Daudi. Kuna Halima Bandola atacheza na Asia Meshak.
Meshak.
Nafikiri bauti zangu ziko 8.
8. Sawa sawa.
Yes.
Hongera sana kwa hilo na hakika hii kazi umeifanya vilivyo. Maandalizi ya eneo la tukio, nikimaanisha hivyo ni pale Ubungo Plaza yako vipi? Kwa sababu kuna siku zingine unaambiwa subiri mechi kwanza ishe ili kitu fulani kifanyike. Je, vyote hivyo ushavisimamia vimekaa sawa?
Hapa vyote vimekaa sawa jamani. Kesho tutapima uzito Las Vegas pale Mabibo, uwanja wa mazoea. Nafikiri watu wote wenye ngumi mnaofahamu, karibuni sana. Alafu tarehe 22 hiyo Jumatano tutafanyia pale viwanja vyetu vya siku zote Ubungo Plaza. Ngumi kama ile zitaanza za saa 1, zitarushwa na Azam TV. Karibuni sana. Ambaye ataona hawezi kuja atanunua kikamuzi kupitia Azam TV 10 daima. Dam dam.
Dam dam. Safi kabisa. Moja langu napenda kuuliza mapromota wote. Njululu njululu. Wakina dada sio tu watoke jasho pale afu njululu hakuna. Njululu ushawapa njululu zao.
Yaani hicho kila kitu kiko sawa na yani wako sawa. Yani siku, yani kesho nitakavyoonyesha kuna kila kitu kitakuwa tofauti. Yani wasiwasi na kuamini na kuhakikisha hivyo.
Sawa.
Kesho naomba mje karibu, mtaona vitu tofauti. Hawa ni wanawake, ni kwenye wanawake kweli, na kila kitu chao kiko sawa kuhusu malipo na kila kitu. Ila naona karibuni sana mje kuwapa support kina dada.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.